Yes, kutoka Benjamin William Mkapa leo wanakuambia ni dabi ya Afrika, Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly, klabu bingwa barani Afrika, robo fainali. Mbele yako ninaye shabiki wa Simba, lakini pia ninao wananchi hapa. Tuzungumze kuelekea mchezo huo wa kimataifa. Bana, naanzia kwa mwenye shughuli yako. Leo mnyama Simba Sports Club anatupa karata yake katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kumbukumbu ya mwisho 2-2 dhidi ya National Al Ahly. Leo mnakutana tena. Ile ilikuwa African Football League, leo ni African Champions League.
Cha kwanza tumshukuru Mungu, siku imefika. Leo ni sikukuu kwanza tukajua. Leo ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo kama Ijumaa Kuu nataka tuitendee haki. Na tunaitendea haki kuanzia 4+. Bila hapo tutakuwa tujarizika, na nina uhakika wa 4+ kwa sababu wana Simba tumejiandaa, tumejikamilisha. Unajua Simba ya kimataifa ni Simba nyingine kabisa. Simba ielezeki ya kimataifa. Kwa hiyo siku kama leo tunaenda kutengeneza kitu cha kihistoria. Tunaenda kuingia katika nusu finali kwa nguvu ya hali ya juu, kwa kishindo. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu ambacho tutafurahisha Watanzania wote, ambalo jiji litanyamaza kwanza. Kuna watu wanapigaga kelele, jiji litanyamaza. Wengi tunasema solidarity forever, unajua.
Forever.
Kwa hiyo tunataka kudumisha kile kitu, tunaanza kukionyesha sisi leo, tunachukua ushindi mnono, ushindi mkubwa. Kesho tunaenda tunakuja kuangalia wenzetu nao, tunaombea Mungu afanyaje, wafuzu.
Nadhani kwa hivyo unavyozungumza, kucheza na club namba 1 kwa ubora barani Afrika, wekundu wa Msimbazi, mnaamini ya kwamba mnaweza mkamfunga National Al Ahly na mkatinga hatua nusu finali?
Ni jambo jepesi na ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tunajiamini, kwa sababu National Al Ahly ni klabu ambayo tushazoea kucheza nayo. Kwa hiyo wale ni wakubwa wenzetu. Yaani wakubwa wamekutana kwa wakubwa. Leo ni shughuli ya wakubwa. Kwa hiyo namna ambayo tunaenda kucheza na National Al Ahly ni watu ambao tushawasoma mara kadhaa, tushacheza nao mara kadhaa, na sisi ndo wa kwanza kuanza kuscore magoli mechi ambazo zimepita mbili ambazo zimepita tulivyocheza nao. Sisi ndo wa kwanza kuscore goli, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni watu ambao tunajua kabisa wanafungika, mianya iko wazi. Kwa hiyo leo ni Benchika ameangalia tu, amesoma mfumo, ni kitu ambacho cha kwenda kukamilisha shughuli na kutulia, kwenda kwao kushikilia tu bomba. Yaani kwa hatutaki mengi. Unajua mbwa kwao anakuwa mkali, lakini siku leo tunaenda kushikilia bomba. Leo tuna uhakika wa kushinda 4+. Umeona? Yaani 4 kwenda mbele, hata 7 6, akikaa vibaya tu leo atakung'utwa kisawasawa. Kwa hiyo sisi ni hatuna pressure, yani hatuna pressure. Bila kucheza na mkubwa huwezi kuwa mkubwa. Najua National ana ukubwa sana kwenye mashindano haya. Akachukua kikombe zaidi ya mara 10 sikosei.
Mara 12.
Mara 12 sawa, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi hata mara moja bado, na hata nusu finali hatujawahi kufanyaje kutinga. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya leo ni historia kubwa. Ni historia ambayo inaenda kuishangaza mataifa yote kwamba Tanzania sasa hivi zimebadilika, zinaenda kuwa katika sehemu ya tofauti. Tunaenda kumheshimisha Mheshimiwa wetu Rais Samia, Mheshimiwa Rais, tunaenda kumheshimisha, tunaenda kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vya msingi hata yeye atazidi kuwekeza kwenye michezo.
Sisi tunataka tuwaonyeshe Tanzania sasa hivi tumekuwa kisoka. Yaani zama zile za kuishia robo, kuishia wapi, tumeshaachana nazo sasa hivi. Tunataka tuishangaze Afrika kwamba siku nyingine wanapotaka kutupa timu watuangalie kwanza mara mbili mbili. Leo hii hapa nakwambia kabisa, mzee wa shuka sijui kubahatisha.
Leo tunapokea utabiri hapa
Simba anashinda goli 3.
3-0 au
Yani kwanza mimi naziona 3. Anashinda 3.
wewe jalishi tatu ngapi?
Kesho napo tunashinda 3. Ushanielewa? Simba anashinda 3, kuanzia 3 zipo. Kama zitapatikana kazi zingine inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa nini Simba anachukua ushindi? Kwa sababu sasa hivi bado wana majonzi ambao mashabiki walipata ajali pale Vigwaza. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja, kwa hiyo tunataka kufanya majonzi yayo yawe ya furaha.
Nanikumbusha mbali mwanangu.
Ushaelewa? Majonzi yale yawe ya furaha kwa mashabiki ambao wamepata na msiba na kwa familia ile pale ambayo imepatiwa na ule msiba. Kwa sababu wamekufa watu wawili, kwa hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huyu mmoja kati ya shuhuda kwenye ajali hiyo.
Safi, mambo vipi?
Wewe umetoka Mbeya na umeshuhudia ajali.
Ni kweli sisi tumetoka Mbeya, wale ndugu zetu tulikuwa safari moja.
Kwanza
Kwanza inasikitisha sana, na mimi ninachosema kwanza nianze kumshukuru Mungu, sisi kufika hapa tumefika salama, japo safari yetu haikuwa nzuri, wenzetu wa Simba wamepata matatizo, lakini pamoja na yote, ili turudi Mbeya vizuri, mimi kama mshabiki wa Yanga, lialia Yanga Mbeya hapa naongea, na wataka mechi ya leo Simba washinde, washinde kwa kishindo, Ili mashabiki wa Simba ambao tunarudi nao Mbeya, nadhani watatusubiria kesho, hawaondoki, watatusubiria tukicheza mechi ya kesho tunaondoka nao ili turudi Mbeya kwa kishindo. Hata kama Mbeya kesho tutarudi kwa majozi kwa sababu wenzetu wamepata hivyo, lakini angalau Simba leo washinde. Yaani wakishinda Simba, naamini safari yetu itakuwa vizuri sana, kwa sababu tutakuwa tumepokea angalau matumaini yatakuwa yamekuja, kwa sababu tuna majozi makubwa sana.
Leo mmewahi.
Pole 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 bwana, pole bwana.
Poleni, poleni, pole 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 pole.
Unajua hivi vitu bwana. Kwanza niseme labda Mungu ujue kila kitu anapanga. Kwa Mungu kitu alichokipanga tusikibeze sana, kwa sababu inawezekana ndo ilikuwa huyu mtu ambaye ametangulia mbele za haki, ilikuwa ni siku yake imefika. Awali ya yote labda tumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea. Hivyo kama tumekuja kwenye furaha, tutafurahi na huzuni pia tunao. Mashabiki wa Yanga, wa Simba, wote nadhani mtu yote aliyosikia ajali hizi ambazo zimetokea amehuzunika. Umeona, lakini hiyo yote ni hali ya mchezo, ni hali ya vitu ambavyo tunavipenda vinapelekea mpaka tunapata umauti na vitu vingine. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinaenda kutokea kwenye michezo kama hivyo, kwa sababu hata tunashuhudiaga hata pia hapa uwanjani, umeona. Yale ni mapenzi ndio inatupelekea tunapata misiba kama hivyo. Labda niwape pole sana watu wa Mbeya kwa tukio ambalo limetokea. Najua ile familia husika pia tuipe pole sana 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 sana, kwa sababu msiba sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Japo mtu alikuwa anaelekea kwenye kitu chake ambacho anakipenda, umetokea msiba kama hivyo, da, tuzunike sote kwa pamoja, tuwatakie kila laheri. Mungu awape nguvu waliofiwa, Mungu awape moyo wa kuweza kuvumilia kila kitu ambacho kimetokea. Awali ya yote na sisi tuombe huku tuendelee kushinda. Unajua Mungu huyu bwana, Mungu alituumba wa Tanzania au wa Afrika kwa design ya tofauti. Sana sana si wa Tanzania alitupendelea. Unajua yani Mtanzania udongo wake unajua si ulitokea wapi? Udongo mgumu kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana hata Tanzania zikienda timu mbili. Mataifa yote Tanzania peke yake ndio imeingiza timu mbili. Kwa hiyo mataifa yote inaenda kushuhudia timu za Tanzania zote mbili zinaingia finali. Kwa hiyo awali ya yote natakiwa tushukuru Mungu kwa vitu kama hivi ambavyo vinatokea.
Mtani wako amesema kwamba leo amekuja na anaiombea matokeo mazuri Simba Sports Club ishinde bao 3 dhidi ya National Al Ahly. Wewe neno lako ni lipi kwa mechi yao ya kesho?
Hata mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa sababu mimi nakuaga wa kwanza sana, huyu mwenyewe mzee wa mashuka anaelewa. Nakuaga wa kwanza sana kuitakia Yanga isonge mbele. Umeona kama hivi, kama mwanzo Yanga waliingia finali msimu uliopita, umeona shirikisho, na msimu huu mimi nilikuwa naomba timu zote tujitahidi tuende finali. Mimi naombea tukishinda sisi leo na wao washinde. Hata ikitokea tumefungwa sisi leo, tusiwatakie mabaya wenzetu, kwa sababu ni Tanzania inaenda kutangazwa, umeona? Maana Rais Samia kuweka nguvu kwenye michezo, na maana ni hii yote anataka Tanzania jina liwe kubwa zaidi, kwa sababu michezo naamini inatambulisha kila aina ya kitu kilichopo Tanzania. Kwa hiyo hata sisi leo tukifungwa, tusiombee wenzetu kesho wafungwe, tuwaombee washinde. Umeona? Yani mfano ikitokea, tuwaombee wenzetu kesho wafanyaje? Washinde. Kwa hiyo na hata kesho nembo ya Tanzania bado itaendelea kufanyaje? Bendera ya Tanzania itaendelea kufanyaje? Kupepea. Kwa hiyo tunataka tuingize Simba ingie finali, Yanga ingie finali. Tunaenda kuwa mabingwa pale, tunaenda kuwa top Afrika. Tanzania ndo iwe nchi ya kwanza, kila mmoja iwe kwenye kinywa chake mpaka Ulaya. Mtu akizungumza football anakumbuka Tanzania kwamba kuna timu hizo ukigusa hapo umeumia. Kwa hiyo tunataka timu yoyote, tunataka mpaka tushirikishwe kwenye klabu za mbele. Yaani huko kwa wenzetu ambao mpira ndio umezaliwa, tunataka tushirikishwe huko, tuitwe huko tukacheze mpira. Si umeelewa? Wachezaji ambao wanacheza uwanjani waonyeshe kwelikweli namna wanavyocheza ili wafike mbele. Umeona kama ndoto za ndugu yangu Faisal. Faisal mimi rafiki yangu sana, Feitoto. Mshikaji wangu sana, huwa napigaga naye sana story. Yaani yeye akili yake kubwa, ndoto zake kubwa sana kucheza Ulaya. Umeona? Sasa kama ndoto zake yeye kucheza Ulaya, wajitume kwenye vitu kama hivi. Tunaona Faisal akiwa uwanjani hana masiala, anacheza kweli kweli mpira. Umeona kama wachezaji wa Simba kina Kibu Dennis wana jasho la damu linaonekana. Wachezaji wa ardhi ya Tanzania wengi wanajitoa, watu wadogo kina Chasambi kina nani.
Wasifie kidogo na Yanga. Yanga ni timu ambayo
Umeona?